Halo, nakwambia tuko jela bado. Tuko jela bado na baba yetu Mackenzie huku. Ndiyo, kwa sababu sasa nani wanahabari wanatengeza pesa na watu walikuwa wanamjua baba yetu Mackenzie vizuri, wazee wa mitaa nini, maviongozi, wachungaji wengine, na hakuna hata mtu amekuja kumtembelea baba yetu Mackenzie. Tuko naye huku twateseka tu bure huku jela. Ndio anashangaa kwanza. Sasa yeye vita vyake sana vikubwa ni hawa wanahabari hawa wa ma TV na maredio na magazeti, wanatengeza pesa nyingi wakiandika stori za Shakahola na baba yetu Mackenzie, wakija kumhoja hapa jela wamletee hata soda ama mkate ama hata maziwa. Na kwambia huku jela Mackenzie amekasirika kwa sababu watu wanatengeneza pesa na stori zake za Shakahola na watu hata wamwangalie, hata hakuna mtu anamtembelea. Ni wanahabari wakija, ni makamera mengi, hawana lolote. Hata nani baba yetu aliomba selfie na mwanahabari mmoja, na mwanahabari akakataa, akaanza kucheka cheka. Sasa wewe yanakuingia akilini. Sisi tuko jela huku, nyinyi mko huko nje ndio mnaangalia TV, mnajua nini inaendelea, alafu mnatoka huko nje mnakuja kutuliza sisi wenye tuko jela nini inaendelea. Sisi tutajuaje kwamba kunaendelea nini huko nje? Sisi hatukulazimisha mtu afunge. Watu walifunga wenyewe baada ya kusikiza maandiko na kusikiliza mahubiri ya baba yetu Mackenzie, ambayo ni yale yale maandiko ambayo yako katika vitabu vitakatifu. Sisi tulikuwa tunafunga in phases, tulikuwa tunafunga wa mwisho. Sisi wazee wa kanisa na baba yetu Mackenzie sasa mlikuwa mnataka tufunge wa kwanza, nani angewazika wale wenye walikuwa wanafunga, na nani angewahubiria wengine wajue kweli? Wangejuaje kweli? Ndio baba yetu Mackenzie aliweka timetable. Tunaanza na Sunday school kufunga, tukaja kwa vijana, tukaja kwa nani wa mama wa kwaya na wazee. Sasa tulikuwa tunaenda polepole, maana siku ya parapanda iko karibu. Sasa waambieni wanahabari mambo ya kwamba wanakuja huku jela kupiga picha ya baba yetu Mackenzie na mama yetu hapa. Hao wanahabari wasije tena huku jela, watu wache tuteseke na baba yetu Mackenzie, tunamngoja Yesu huku jela. Nakwambia maneno ya wanahabari kumhoji Mackenzie na wamletei maziwa na mkate yamemkasirisha, hata saa ajendea uji saa hii asubuhi hapa jela. Mackenzie hakuua mtu. Mackenzie alikuwa anahubiri maandiko ambayo yako katika Biblia. Sisi tuko na yeye mpaka dakika ya mwisho. Tumekuwa hapa ndani, polisi wanatunyima chakula, wanatudharau, ana hata hatuelewi. Wanahabari wakija hapa wanatuuliza maswali ya kliniki, sasa hata hatujui ni vipi. Mackenzie hataki hata kuongea na simu, nampatia simu hapa amekataa. Amekasirika mtumishi wetu hapa jela. Sasa nyinyi mwambieni wale wachungaji ambao tulikuwa tunashirikiana nao, wale wa viongozi na wale watu mbalimbali ambao tulikuwa tuko nao, sasa hii wamemkana Mackenzie baba yetu na tunawajua. Ongeeni nao kwamba wao kama wametuacha waendelee kutuacha kabisa, wasitufikirie kabisa. Sisi hata nani wa mahakama inajua hakuna makosa yote tulifanya. Hakuna makosa yoyote Mackenzie alifanya, na sisi wazee wake wa kanisa. Mackenzie hakuna shida yote alifanya. Tulikuwa tunawahubiria watu waokoke, watu wajue Mungu na wamngoje Yesu. Polisi wanatukanyagia huku. Hata sisi watu wa Mackenzie tukiwa kwenye laini ya chakula, polisi wanatutoa wanaturudisha nyuma. Wanasema ati tuliwatu Shakahola. Sasa sisi kama ni wafungwa, si tuko na haki? Kwanza sisi hata si wafungwa, si tuko rumande. Hatujaambiwa na koti kwamba tuko na makosa, na tunajua hatuna makosa. Hata wale wanani wanafunzi wa Yesu waliwekwa jela, kina Petero, kina Paulo. Sisi kuwekwa jela na baba yetu Mackenzie haitujalishi, tu bado tumesimama na maandiko. Na nakwambia hata wanafunzi wa Yesu walijaribiwa. Kwanza nani Yohana alitupwa Patmo kule kisiwani ndo akapata ufunuo. Sisi tuko huku jela na tunaona ufunuo, tunaona mbingu zinafunguka, tunaona Mungu akishuka, na yale aliyomtokea Paulo na Sila gerezani inaweza tutokea hata sisi na baba yetu Mackenzie. Tukatoka hapa na watu wasituone. Sisi watu wa Mackenzie hatuna makosa yoyote, hatuna makosa, ni majaribu ya kawaida. Kwake Mwenyezi Mungu sisi tutatoboa hapa jela, tutatoka. Tutumieni pesa, tutumie jameni, tutumieni pesa, tutumie.
Kwa sababu watu wanakuja kututembelea hawaleti chochote, wanahabari. Tutumieni pesa tununue mkate na soda hapa jela, mkate na maziwa. Mackenzie hajakula mkate na maziwa sasa mwezi sijui wa 4 sijui wa 5. Sasa tutafungaje huku jela? Huku ni jela, huku si nje. Hatuwezi funga jela. Nakwambia Mackenzie amekasirika sana. Nakwambia amekasirika kabisa mtumishi hapa. Hata hataki kushika simu.